Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Okay, leo nataka nikuelekeze namna ya kuondoa tumbo la chini. Kwa kimombo inajulikana kama belly au mafuta ya tumbo la chini. Namna ya kuondoa fat belly. Kikawaida tunasema kwamba kiuno cha mwanamke angalau inatakiwa icheze sentimita 88 ambayo sana inchi 35 tukipima. Lakini tumbo la chini au fat belly au mafuta chini ya tumbo mara nyingi hufanya kiuno kiwe na umbo lingine tofauti kabisa, kitu ambacho inakuwa inapoteza umbo la mwanamke au muonekano wake kiujumla. Hata mwanaume, sio mwanamke tu, hata mwanaume anakuwa na umbo la tofauti kabisa kutokana na ongezeko la kitambi, mafuta kuwa chini na kadhalika. Lakini kwa mwanaume angalau kiuno chake kwa kupitia kipimo icheze sentimita 102 ambao sasa na inchi 102, ili at least hii inaweza kuwa vizuri zaidi, maximum, yani hiyo ni maximum kwa ushauri zaidi. Sasa inapotokea inakuwa tofauti au kipimo kinakuwa tofauti, basi inatakiwa uanze kuchukua hatua madhubuti namna gani utoe fat belly au mafuta chini ya tumbo. Sasa leo nimekuandalia mbinu kama 4 ama 5 hivi ambayo tunaenda kuongelea. Kwanza kabisa inatakiwa ufanye zoezi la chini ya tumbo, tunaita abdominal exercise. Yaani unafanya mazoezi ya kukata tumbo angalau si chini ya dakika 15 kwa siku. Unalala chali, alafu unanyosha miguu yako miwili mbele, umebana, alafu unacheza na kiuno. Yaani unapeleka kifua kwenye magoti ambapo kichwa kinakuwa kinalalia kwenye goti, alafu unarudisha. Unapeleka, unarudisha, angalau unafanya mara 20 kwa siku. Itakusaidia sana kukata mafuta chini ya tumbo. Lakini njia namba 2 ni pamoja na kuweka sawa size ya kiuno. Tunasema control waist size. Kwa sababu kiuno chako ukiona imeongezeka ukubwa au nene, basi jua kabisa kwamba uzito pia umeongezeka. Kwa hiyo jaribu kucontrol, uwe na kipimo kile kile. Ukiona kiuno kinaongezeka, basi anza hatua haraka sana namna gani uweze kumaliza hilo tatizo. Kwa hivyo mara kwa mara cheza na vipimo vya kiuno, itakusaidia sana. Lakini hatua namba 3 ni pamoja na kupunguza kiwango cha kalori. Calories ambazo zinapatikana kwenye vyakula. Tunapoangalia kalori ni nguvu inayotokana na chakula husika. Kimaana kwamba kuna vyakula vingine vina calories nyingi sana au vinatuongezea kalori nyingi sana. Mfano, unapoongelea vyakula vya wanga au carbohydrate, mara nyingi hutuongezea kalori nyingi sana, zina nguvu nyingi sana baada ya mchakato wake katika mwili wa binadamu. Mfano, gramu moja ya wanga inatuzalishia calories 9, unaona, ambazo zisipotumika vizuri kufuatana na kazi ya mtu na uzito wake na kadhalika, basi hii inaweza ikapelekea calories nyingi kutunzwa bila kazi, na hii ndio chanzo cha mafuta ya ziada ambapo tumbo linakuwa kubwa na kadhalika. Lakini tunapoongelea protini, tunasema kwamba gramu moja ya protini inatuzalishia calories 4. Kwa hiyo protini haizalishi kwa wingi, lakini napo bado inahitajika umakini mkubwa katika matumizi ya hivyo vyakula. Vyakula ambavyo hutuingizia calories nyingi sana, na unakuta mwingine anaingiza calories nyingi na hafanyi kazi yoyote, amekaa tu. Mfano wa vyakula hivyo pamoja na white sugar au sukari nyeupe, lakini kuna hizo jamii za keki, kuna hizo ice cream, hizo sausages, jamii za butter, jamii za cheese, hamburgers, hot dogs, hizi sio nzuri sana. Lakini pia kuna vyakula ambavyo vimekaangizwa kwenye mafuta mengi, kama jamii za chipsi. Lakini njia namba 4 tunasema penda sana kukaa mkao mzuri. Unaona? Kaa wima. Unapokaa kwenye kiti labda, jaribu kukaa wima. Usiende upande au usiegemee upande. Yaani jaribu kukaa wima, very straight, itakusaidia sana. Angalia mkao mzuri. Unaona, kwa niaba ya utafiti wanaonyesha kwamba mkao mzuri au mkao wa wima pia itakusaidia kutotengeneza mfumo fulani chini ya tumbo. Kwa hiyo pendelea kukaa wima. Na sababu nyingine ni pamoja na kukosa choo. Hakikisha unapata choo kikubwa vizuri. Kama kweli unataka kupunguza ukubwa wa kiuno pamoja na mafuta au nyama zembe chini ya tumbo, hakikisha unapata choo kikubwa vizuri. Na ili uweze kupata choo kikubwa vizuri, inatakiwa ule vyakula vyenye kambalishe, Vyenye nyuzi nyuzi ambavyo vitakusaidia wewe kupata choo vizuri. Usile sana vyakula ambavyo vimekobolewa kwa kiasi kikubwa. Hii itakunyima choo na utapata shida. Kiashirio cha kwamba wewe utapata mafanikio makubwa au kupunguza uzito ni pamoja na kupata choo. Ina maana unatoa sumu at least mara mbili kwa siku upate choo kizuri kabisa. Na kwa siku ya leo niweze kuishia hapo, lakini video utakayofuata sasa tunaenda kumalizia pointi zingine ikiwemo namna ya kuondoa gesi tumboni, utumie mchanganyiko gani au virutubisho gani. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao wapate elimu hii. Tukutane katika video inayofuata.